Baba yangu na Mungu wangu ketie mbinguni mahali pa juu sana palipoinuka, ninakushukuru Bwana kwa upendo wako, kwa neema na kibali. Ninakushukuru Bwana kwa asubuhi nzuri. Asante Bwana kwa kibali ambacho umenipatia asubuhi ya leo. Ninainua sauti yangu mbele zako Bwana, nikikushukuru kwa moyo wangu wote, nikisema asante Bwana kwa yote uliyoyatenda asubuhi ya leo, nikisema asante Bwana kwa yote uliyoyatenda kwenye maisha yangu. Asante kwa pumzi ya uhai, asante kwa kuniamsha salama, asante kwa macho yangu kuona nuru ya siku ya leo. Asante Bwana, asante Mungu wangu. Ninajua ni siku nzuri, siku yenye kibali, siku yenye neema. Asante Bwana kwa kuwa usiku nililala, sikujua kitakachotokea, lakini wewe Bwana hukulala wala hukusinzia kwa ajili yangu mimi pamoja na familia yangu. Umenilinda dhidi ya hatari zinazoonekana na zisizoonekana. Yesu asante, Baba asante, Mungu wangu asante. Kuna wengi waliolala kama mimi lakini hawakuamka, lakini mimi leo nimesimama hai kwa neema yako Bwana, sio kwa nguvu zangu, sio kwa haki yangu, sio kwa akili zangu, sio kwa kibali changu, bali ni kwa rehema zako Bwana. Ninakushukuru Bwana kwa ulinzi wa nyumba yangu. Asante Bwana kwa kunilinda mimi pamoja na familia yangu. Asante Bwana kwa ulinzi wa roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Bwana umenilinda Yesu, umenitunza. Ninakushukuru Bwana, ninasema asante Yesu kwa neema yako Bwana, kwa kibali hiki Yesu. Imeandika ya kwamba rehema za Bwana hazikomi na huruma za Bwana haziishi, ni mpya kila siku. Na mimi Bwana asubuhi hii ninasema ya kwamba ni kwa huruma zako na rehema zako Bwana ndio maana nimeamka nikiwa mwenye afya hii, ndio maana nikiwa nimeamka nikiwa na nguvu hizi Bwana. Asante Yesu, asante Bwana. Asubuhi hii ninakiri Bwana, rehema zako ni mpya juu ya maisha yangu. Jina lako litukuzwe Bwana, jina lako lihimidiwe Yesu, jina lako liinuliwe Bwana, kwa maana unastahili. Wewe uliyekuwa pamoja nami, wewe uliyenilinda, wewe uliyenitunza, wewe uliyenifunika kwa damu yako takatifu, wewe uliyeniongoza katika usiku mzito, wewe uliyenilinda katika usingizi mzito, ninakushukuru Bwana, ninasema asante Yesu. Baba, asante kwa wema wako Yesu, asante kwa fadhili zako, asante Bwana kwa kibali hiki. Rabababa shakaraba yendele maliarabu, ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu, asante kwa wema wako, asante kwa kuwalinda watoto wangu, asante kwa kulinda ndoa yangu, asante kwa kunilinda mimi na familia yangu, asante kwa kuwalinda ndugu zangu. Umeepusha taarifa mbaya kwenye maisha yangu, hata shetani alipokusudia kuleta uharibifu, Bwana ulisimama upande wangu. Yesu ulisimama upande wangu, hukuangalia madhaifu yangu, hukuangalia dhambi zangu, hukuangalia Bwana chochote ambacho nilichokitenda ambacho hakikupendezi wewe. Ulisimama Bwana, ulisimama kwenye maisha yangu. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Yesu, ninasema asante Bwana. Moyo wangu na kuadhimisha asubuhi ya leo, moyo wangu na kushukuru Bwana asubuhi ya leo. Pokea sifa na heshima Bwana, pokea sifa na heshima Yesu, pokea sifa na nguvu Bwana. Asante Baba wa rehema, asante Mungu wa rehema, asante Mungu wa huruma. Ninakushukuru Bwana. Ninasema asante Yesu, ninasema asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu wangu. Ninasogea mbele zako Bwana muda huu Bwana na dakika hizi Yesu, ninakuja mbele zako e Baba Mtakatifu, nakuja mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa Bwana. Ninakiri dhambi zangu zote mbele zako Bwana, za mawazo yangu, Za maneno yangu na za matendo yangu. Nisamehe Bwana, nirehemu Bwana, nitakase Bwana, popote nilipokosa kwa kujua au kwa kutokujua. Nioshe Bwana kwa damu yako takatifu, nioshe kwa damu ya Yesu Kristo. Nitakase Bwana, nisafishe Yesu, nirehemu mwana wa Mungu, nirehemu Bwana mawazo yangu, takasa maneno yangu, takasa matendo yangu, ondoa kila uchafu wa rohoni na mwilini, ondoa kila mzigo wa dhamira, ondoa kila mzigo wa dhambi ndani yangu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Kila uovu wowote, kila lawama ya adui juu ya maisha yangu, nitakase Bwana, nisafishe Yesu, nitakase Bwana, niondolee dhambi zote za rohoni Bwana, niondolee makosa yote kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana unitakase, e Bwana unifanye kuwa chombo safi kinachofaa kutumiwa na wewe siku hii mpya Bwana, kwa maana imeandikwa, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki atusamehe na kututakasa na udhalimu wote. Yesu, ninasimama nikiwa safi, nikiwa nimesamehewa. Asubuhi ya leo ninatangaza ya kwamba nimetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninatangaza ya kwamba ninatangaza uaminifu wa Yesu na haki ya Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, nimesamehewa na kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Baba mwema na Mungu mwema, asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako, asante kwa utakaso wako. Lika sheketelebo riko sikatarienderema. Baba, nasogea mbele zako katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu lenye mamlaka, jina la Yesu lenye nguvu. Ninasimama kama mwana wa Mungu. Kila pando lolote ambayo adui alilipanda, kila pando la yule mwovu ibilisi lililopandwa katika maisha yangu nilipokuwa nimelala, iwe ni hofu, iwe ni magonjwa, iwe ni mikosi, iwe ni usingizi wa kiroho, iwe ni mawazo yasiyokupendeza wewe Bwana, ninang'oa katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa mapando yote yaliyopandwa nikiwa nimelala katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila kazi za yule mwovu ibilisi, ninavunja kila kazi za giza, kila mpango wa adui uliopandwa usiku, uliopandwa nikiwa nimelala, uliopandwa kwenye maisha yangu, uliopandwa kwenye masomo yangu, uliopandwa kwenye kazi za mikono yangu, uliopandwa kwenye elimu yangu, uliopandwa kwenye biashara yangu, uliopandwa kwenye uchumi wangu, ninang'oa kila shambulio la rohoni, la kiakili au la kimwili. Ninang'oa mapando yote yule mwovu ibilisi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa ya kwamba Yesu alisema ya kwamba kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni linang'olewa, na mimi ninang'oa kila pando yule mwovu ibilisi lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni, ninang'oa katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa uharibifu wote uliopandwa kwenye uchumi wangu, uliopandwa kwenye biashara yangu, uliopandwa kwenye masomo yangu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Imeandikwa pia, adui alipanda magugu watu walipolala. Leo e Bwana, ninaomba uzio wako wa moto unizunguke kama ulivyomzungushia Ayubu. Na mimi asubuhi ya leo, yale mapando yote yaliyopandwa nikiwa nimelala, ninatuma moto wa Bwana ukazunguke kwenye maisha yangu, ukazunguke kwenye kazi zangu, ukazunguke kwenye biashara yangu, Ukazunguke kwenye uchumi wangu, ukazunguke kwenye elimu yangu, ukazunguke kwenye biashara yangu, ukazunguke kwenye uchumi wangu, ukazunguke Bwana kwenye maeneo yote ya maisha yangu. Ni wewe Bwana unayeweza kunilinda na kuniokoa kwenye kila pando la yule mwovu. Hakuna silaha itakayofanikiwa dhidi yangu. Nimetunzwa, nimelindwa, nimefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ukuu wa Mungu kwenye maisha yangu. Ninatangaza hukumu ya Mungu kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, nakukaribisha asubuhi ya leo, nakukaribisha kwenye siku mpya ya leo, nakukaribisha Bwana, niongoze katika mawazo yangu, niongoze katika maneno yangu, niongoze katika maamuzi yangu. Usiniache Bwana, usiniache nitembee kwa akili zangu, bali nitembee kwa mapenzi yako Bwana, nitembee kwa mapenzi yako Mungu. Rabababa shakarabayendelema, nifundishe Bwana nitakachokisema, nioneshe nitakachofanya, niondoe katika njia zisizo sahihi Bwana, kwa maana imeandikwa ya kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Roho Mtakatifu we mshauri wangu, Roho Mtakatifu we faraja yangu, Roho Mtakatifu we nguvu yangu. Leo ninakualika Bwana kwenye biashara yangu, ukaniongoze Bwana, ukanisaidie Yesu, ukaniimarishe Bwana, ukaniongoze kwenye kila nitakachokifanya. Wewe ukawe kiongozi mkuu. Roho Mtakatifu ukasimame badala yangu, Roho Mtakatifu ukaseme badala yangu, Roho Mtakatifu ukawaze badala yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuja mbele zako Bwana, ninakabidhi siku nzima mikononi mwako, ninakabidhi maisha yangu kwako, ninakabidhi Bwana kila kilicho changu. E Baba wa mbinguni, nakukabidhi wewe siku yangu ya leo, nakukabidhi kazi zangu, nakukabidhi mipango yangu, nakukabidhi familia yangu, nakukabidhi afya yangu, nakukabidhi safari zangu, nakukabidhi kila nitakalolifanya, nakukabidhi Bwana uchumi wangu, nakukabidhi biashara yangu, nakukabidhi afya yangu Bwana, nakukabidhi familia yangu, nakukabidhi watoto wangu, nakukabidhi ndoa yangu, nakukabidhi Bwana uchumi wa maisha yangu, nakukabidhi kila kilicho changu, ninakukabidhi hata siku zilizobakia Bwana, kuelekea mwaka mpya, kuelekea mwaka mwingine. Yesu, tangulia mbele yangu. E Bwana, nyosha njia zako, ondoa kila kwazo la yule mwovu Ibilisi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa ya kwamba mtumainie Bwana kwa moyo wako wote. Na mimi Bwana, asubuhi ya leo ninatangaza ya kwamba na kutumainia wewe tu kwenye malezi ya watoto wangu, na kutumainia wewe tu kwenye kazi za mikono yangu, na kutumainia wewe tu kwenye biashara yangu, na kutumainia wewe tu kwenye masomo yangu, na kutumainia wewe tu kwenye kazi zote Bwana, kwenye kuishi na watu Bwana. Leo natembea nikiwa chini ya ulinzi wako, leo natembea nikiwa chini ya mbawa zako, leo natembea nikiwa chini ya mkono wako. Asante Bwana Yesu, ninakuamini Bwana, ninakuamini Mungu wangu na Baba yangu, ninakuamini Jehova, ninakuamini Bwana ya kwamba wewe ni Mungu mkuu, kwamba siku yangu ya leo inaongozwa na wewe, ya kwamba ukuu wako utakuwa pamoja nami, na mimi Bwana nitaenda kuona wema wako, nitaenda kuziona fadhili zako Bwana kwenye maisha yangu, kwenye kazi za mikono yangu, kwenye biashara yangu hii Bwana, kwenye biashara yangu hii Yesu, nitaenda kukuona Bwana.
Yesu, nasogea mbele zako. E Baba, nakushukuru tena. Yesu, ninakushukuru tena, kama Daudi alivyosema ya kwamba nitabaki hai wala sitakufa, bali nitayasimulia matendo ya Bwana. Na mimi leo ninasema asante, ninakushukuru Bwana. Maisha yangu ni ushuhuda, siku hii ni ya baraka. Maisha yangu ni baraka, nitaenda kuwa shuhuda kwa watu, nitaenda kuwa shuhuda kwenye familia yangu, nitaenda kuwa shuhuda kwenye masomo yangu, nitaenda kutoa ushuhuda hata kwenye kazi za mikono yangu. Yesu, ninakushukuru Bwana, nakushukuru kwa siku nzuri ya baraka. Asante Bwana katika yote niliyoyaomba. Naamini ya kwamba wewe Bwana umesikia na utaenda kujibu, kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.